Karibu na leo tunajifunza dawa ya kufungua ndoto na pia ninamalizia maelezo ya kitabu. Basi kuna baadhi ya watu wamefungiwa ndoto, huwa hawaoti ndoto, na wakati kitaalam binadamu yoyote huwa ni lazima aote ndoto kwa sababu kama zifuatazo. Binadamu huota ndoto kwa sababu ya kwanza ni kutokana na jambo ambalo amelifanya kwa muda mrefu kwa siku hiyo. Sababu ya pili ni kutokana na jambo ambalo ameliwaza kwa muda mrefu kwa siku hiyo, na ni mambo yanayofanyika nje ya ufahamu wa binadamu. Ukiwa umelala usiku ndio unaota ndoto. Lakini pia katika ulimwengu wa kidawa, binadamu unatakiwa uote ndoto kwa sababu ndoto ni message. Unaweza ukatumia message kwenye ndoto. Kuachana na yale mambo ya kisayansi kwamba kitaalamu kwamba ni mambo uliyofanya sijui kwa siku hiyo, kuachana nayo. Tunakuja katika ulimwengu wetu, mtu anaweza kutumia ndoto na ukapata ugunduzi wa kitu kabla hakijafanyika. Basi leo tunazifungua ndoto kwa kutumia mti gani? Mti unaoona hapa ni mti wa muhogo au kisamvu. Basi jinsi ya kutengeneza dawa yako hiyo, utakuja katika mti huu wa kisamvu na utachukua majani yake. Baada ya kuchukua majani yake hayo, utakwenda kuyaloweka. Ukisha yaloweka tayari, utayaloweka kwa muda wa siku kama 2 hivi. Usiyafanye chochote, usiyavunjevunje, usiyafanye chochote. Basi baada ya hapo, matumizi yake utakuwa asubuhi ukitaka kunawa uso, basi na maji hayo ambayo uliloweka majani haya, dawa hii unachanganya kidogo na maji yako ya kunawa uso, basi unanawa. Haya, kitu kingine, kila siku usiku kabla hujalala unahakikisha unanawa kichwani, ndio unalala bila kuongea chochote. Dawa hii utafanya mfululizo siku 7 kwa wale watu ambao wamefungiwa nyota kabisa kabisa, huwa haoti. Haoti ndoto za message zimefungwa, basi au ndoto yoyote huoti, basi utafanya hivyo. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 na sharti lake ni moja tu. Ndani ya siku zote kipindi unatumia dawa na baada ya kutumia dawa, hauruhusiwi kulala kugeuzia kichwa upande jua linapozama. Huruhusiwi kulala na kugeuzia kichwa upande jua linapozama. Geuzia kichwa popote upande wowote ule na ulale zako vizuri, utaota ndoto zako vizuri. Je, dawa hii inaanza kufanya kazi lini? Dawa hii inaanza kufanya kazi siku hiyo hiyo ya kwanza ambayo umeanza kunawa. Usiku ukilala kwa sharti hilo nilokuambia, basi siku hiyo hiyo utaota ndoto yoyote ile, ndoto zozote zile utaota. Na endapo utafanya hivyo na usiote ndoto yoyote, basi njoo hapo kwenye comment uandike hivi: dawa hiyo ni ya uongo na haifanyi kazi, nimelala, nimefanya na sijaota. Ndio, uandike comment hapo chini. Na basi kitu cha pili nitakuja niwaelezee yaliyomo katika kitabu chetu kile ambacho nilikielezea kidogo. Na mada kuu zilizomo katika kitabu kile cha siri, mada kuu ya kwanza inaitwa utatu muhimu usioujua. Kwa hiyo hii nilielezea, si mnakumbuka video iliyopita? Nilielezea vizuri kabisa na sikuelezea furu. Hapana, sikumaliza kuelezea, maelezo yake bado yanaendelea. Na wewe baada ya kusoma funguo hiyo, maana utatu muhimu, hiyo ni funguo. Baada ya wewe kuisoma funguo hiyo, kichwa chako kitakuwa kimefunguka na kimegundua mfumo kamili wa kuishi hapa duniani katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo huo mfumo wote utakuwa nao kichwani na upo vizuri na umeelezewa vizuri vizuri kweli kweli. Basi mada ya pili ambayo itafuata ni dawa ya kuondoa mabalaa katika mwili wako. Umeiona mada ya pili kama jinsi nilivyoiongea. Kwa hiyo mada ya pili ni je ufanyaje, inazungumzia je ufanyaje ili kama jinsi tulivyoelezea kule mwanzoni. Kwa hiyo kila maelezo yaliyofanyika kuna kitu chake cha kufanya. Kwa hiyo kitabu hichi kipo kamili, unajua siri na unajua ufanye nini na ufanye, unakuwa umemaliza. Hakikuache hewani hewani kujua siri tu, hapana. Haya, mada kuu ya tatu ni dawa ya kutibu nyota zako. Nimesema dawa ya kutibu nyota kwa sababu gani? Kwa sababu nyota, yani dawa hii ambayo nimeielezea inatibu matatizo yote ya kinyota. Kama nyota yako imeibiwa, sijui imezikwa, zote utaweza kuzitibu kwa dawa hiyo jinsi ambavyo nimeelezea humo ndani. Jamani, tunaendelea. Mada nyingine inayofuata ni dawa ya kinga ya mwili wako dhidi ya chochote kibaya. Jamani, hayo ni yaliyomo na naendelea kuyaelezea mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo ni dawa ya kinga ya mwili wako dhidi ya chochote kibaya, ndiyo mada inayofuata hapo. Kwa hiyo baada ya kujisafisha, kuondoa mabalaa, manini, matatizo yote, ulivyomaliza hapo ukasafisha nyota zako, ukazitibu, ukaziweka safi. Ulivyomaliza hapo ukaweka kinga ili kitu chochote kibaya kisifanyike. Ndio mada mfululizo nilioutaja hapo. Naendelea. Ndani ya kitabu chako tunaendelea na kitu kingine ambacho ni dawa ya tumbo. Jamani, dawa hii imewekwa kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake huwa wanasumbuliwa na tumbo, haswa wanapokuwa katika siku zao. Wanapokuwa katika siku zao huwa baadhi ya wengi, asilimia kubwa wanasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo dawa hii itakusaidia kuweza kuondoa maumivu ya tumbo na kupeleka vizuri. Inasaidia mambo mengi, hata hizo siku zenyewe zitakwenda vizuri. Pia hata mwanaume ambaye anasumbuliwa na tumbo itamsaidia. Kwa hiyo ndio maana nimeiweka. Ndio. Baada hapo, mada nyingine inayofuata ni dawa ya mvuto wa biashara. Jamani, kwenye kitabu hichi utajifunza pia dawa ya mvuto wa biashara. Ufanyaje ili biashara yako iwe na mvuto? Nimeelezea vizuri kabisa na iko kamili. Haya, mada nyingine inayofuata ni dawa ya kupendwa. Jamani, kuna maisha, kuna mambo mengi. Unaweza kuwa unataka ufanye hiki ili mambo yako yaende vizuri, kwa sababu ukifanya huku mambo hayataenda vizuri, kwa hiyo inabidi ufanyeje ili huku kuende. Haya, ipo nayo ipo vizuri kabisa, imeelezewa vizuri na ni rahisi kupata. Tuende. Haya, mada nyingine ni dawa ya kinga ya nyumba yako au eneo lako au mali zako, shamba, eneo lolote ambalo unataka kulikinga, hiyo mada ipo ndani. Kumbuka mambo haya yafuatayo. Kila dawa iliyoelezewa ndani ya hicho kitabu chenu nimechagua dawa ambazo ni rahisi kuzipata. Na pia kitu kingine jamani, katika kitabu chenu hicho, ndani yake humo kina picha. Ngoja nikuoneshe, ujaribu kuangalia kidogo. Ndani ya kitabu chako kuna picha. Kwenye ile video sikuonesha, lakini katika hii acha nikuoneshe. Jamani, kama jinsi unavyoona hapo, kitabu chako kina picha. Tena kina picha vizuri, zimekaa vizuri na zinaonekana vizuri tu. Na sio kwamba kina picha tu, Bali imeandikwa kabisa ni picha ya nini? Picha ya tunda la mtulantu au ndulele inavyokuwa mbichi. Hata tukiangalia upande wa pili huku na penyewe kuna picha ya mti wa muhogo. Huu ndio mti wa muhogo, tena umeonekana vizuri, tena huu ambao nimeufundisha leo. Ndio basi. Na mpaka hapo tuko pamoja, tunaendelea. Haya, nije kutoa onyo. Jamani, onyo, onyo, onyo. Narudia tena, onyo, onyo, onyo. Kwa mtu yoyote huruhusiwi kukitoa kopi kitabu hichi, kwa sababu kitabu hichi kinalindwa na mitambo ya kifipa www.sumbawanga. Usijaribu hata kidogo. Na kama unadhani ni utani, basi jaribu utoe kopi hata peji moja tu, uone kitakachokukuta. Msije mkasema sijawaambia, kwa sababu ulinzi wake hauangalii mtu huyu ana kinga au hana, hauangalii utakuwa wapi. Dawa hizi za kumfanya mtu, kumtia adhabu mtu mwenye kinga au hana kinga, yani sijawahi kuzifundisha, lakini ndio nawaambia zipo. Yoyote yule, mtu yoyote lazima ipenye vizuri sana. Kwa hiyo onyo, uruhusiwi, na endapo utajaribu kitakachokukuta hakuna mtu yoyote atakaoweza kukutibu. Kama unadhani natania au kama kuna mtu alikuwa anatafuta njia ya kunipimia ni wapi, basi jaribu hapa ndio unipime, ndipo utajua kwamba kumbe kuna nini katika hii dunia, kumbe kuna mambo zaidi. Ndiyo. Na basi kitu kingine cha mwisho, nitoe ofa, nitoe ofa. Ofa, ofa, ofa. Kitabu hichi kinauzwa 65,000 pesa ya Tanzania, lakini kuanzia leo mpaka baada ya siku 30 kitabu hichi kitauzwa shilingi 45,000 tu pesa ya Tanzania. Kitabu hichi kitauzwa 45,000 tu kuanzia leo mpaka baada ya siku 30. Basi baada ya siku hizo kitabu kitaendelea na mfumo wake pale pale 65,000. Kwa hiyo kwa hao watu wa kwanza, hao watu wa kwanza ndani ya hizo siku watakaowahi watapata kitabu chao kwa gharama hiyo ndogo kabisa. Ehe. Naam. Basi kazi kwenu, mimi nimetoa ofa hiyo. Asanteni sana, tuko pamoja. Karibuni katika video nyingine. Namba ya simu ni 0756060953. Asante. Karibu katika video nyingine.